Uganda Road ina eneo korofi sana linaitwa Nyangoye, limepoteza ndugu zetu wengi kwa ajali. Nikamwomba Mheshimiwa Makamu wa Rais tusaidie, serikali ya Mama Samia haionei mtu. Vya baada ya hapo mimi sivijui na sijaviomba, mimi sikuvisema popote. Tusaidiane, tusogeze Bukoba yetu mbele, tusikwamishane. Kwa nini unikwamishe? Hii Bukoba ni ya kwetu sote, tusaidiane tuipeleke mbele. Tumechelewa. Sintoacha kufanya eti nitakosa ubunge. Haki ya Mungu, mimi siachi, nitafanya. Tutawaambia nini watoto wetu? Mimi siko tayari sasa kupambana kwa ajili ya wana Bukoba. Kwa nini iwe Nongwa? Nyebichi. Mimi hapana. Naomba mnisaidie. Sitaki kugombana na watu kwa ajili ya Bukoba. Tunakwamishana bila sababu.
Ni Steven Byabata ambaye ni mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, pia ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia upande wa Afrika Mashariki, akiongea mbele ya wananchi wa jimbo la Bukoba mjini kwenye hafla ya kukabidhi mkataba wa ujenzi wa stendi ya Bukoba, huku akionyesha kutofurahishwa na yale yanayofanywa na baadhi ya watu katika shughuli za kuleta maendeleo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais alipokuja mwezi wa 4 mwaka jana, nilipomuomba kuhusu pesa ya stendi, nilimuomba kitu kingine. Hapa mnisikilize vizuri. Na Mheshimiwa Rais alipokuja mwezi wa 6 alivikubali hivyo nilivyoviomba. Mheshimiwa Makamu wa Rais alivyovisikia. Nilisema hivi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa Bukoba mjini tuna maeneo mawili. Tuna maeneo ya mlimani na tuna maeneo ya chini. Ili uingie Bukoba mjini lazima ushuke mlima. Na barabara kubwa tunayoitumia ambayo ni maarufu ni hii inaitwa Uganda Road. Uganda Road ina eneo korofi sana linaitwa Nyangoye, limepoteza ndugu zetu wengi kwa ajali. Limetupa ukilema watu wenzetu wengi kwa ajali. Tangu sisi tukiwa wadogo tunasikia kuna ajali ya gari inaitwa Galileo, miaka hiyo ilipataga shida hapo. Ebiaka yona ntuatina. Serikali ya CCM imeenda inapanua panua kidogo, inaongeza kidogo, inaongeza kidogo. Hapakuwa hivyo siku za nyuma. Nikamwomba Mheshimiwa Makamu wa Rais tusaidie, tuondoe hilo tatizo la Nyangoye. Mheshimiwa Makamu wa Rais akanikubalia. Baada ya hapo taratibu nyingine zikaendelea. Wataalamu wakaingia kazini, wakafanya upembuzi, wakakamilisha, wakaandika nani anatakiwa kulipwa na nani hatakiwi kulipwa. Wataalamu wamefanya, wakaomba pesa za malipo ya fidia na za ujenzi wa barabara. Serikali ya Mama Samia imesikia kilio chetu, imetukubalia lile eneo la Nyangoye litengenezwe, mlima ule mkali uondolewe. Serikali ya Mama Samia haionei mtu. Pale Nyangoye wamebainika watu 25 wanaotakiwa kulipwa fidia. Wameshaonyeshwa na makaratasi yao ya fidia, wamekubaliana na ile fidia watakayopewa. Mimi niliomba pesa, ndio iliyokuwa kazi yangu. Mimi mwakilishi wenu ni kuomba pesa na kusema tatizo tulilonalo. Niliomba pesa, wataalamu wamefanya kazi yao, anayetakiwa kulipwa ni huyu na huyu na huyu. Hawa wengine tunaomba mtusaidie, mtupishe ili tuweze kukamilisha hili jukumu. Mimi nilikosea nini ndugu zangu? Pale panatakiwa kufanyika njia 4, mbili za kupanda, mbili za kushuka. Patawekewa taa, mlima ule utapunguzwa, patajazwa, patashushwa, patafanyaje mimi sijui, lakini mlima utapunguzwa. Lakini pia na kona itapunguzwa. Hayo ndio mambo yatakayofanyika Nyangoye. Ni wapi mpaka wapi? Mimi nilichokiomba ni Nyangoye. Wataanzia roundabout ya Rwamishenye mpaka njia panda ya Kashabo alimaarufu tuta la Safari Pub, nikiondi kumanya. Vya baada ya hapo mimi sivijui na sijaviomba, mimi sikuvisema popote. Sasa ndugu zangu, hii Bukoba ni ya kwetu sote. Mimi nimezaliwa hapa hapa. Huu mji mimi ni nyumbani kwangu. Mimi maendeleo ya hapa nayatamani yatokee. Na sio kwamba yatokee ya Nshambya tu ninakoishi, hapana, yatokee maendeleo ya mji mzima. Bahati nzuri mmenipa dhamana ya kutangulia, niyaseme mnayoyataka, niyapiganie yaje.
Enduru ekanyiswa nyinayo nyetinja ukanyisa nduru. Omukama tafukama. Nawaomba, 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 nawaomba. Bukoba hii ni ya kwetu sisi. Tukitaka kuiharibu tutaiharibu. Tukitaka kuisogeza tutaisogeza. Sisi wengine ni watumwa wenu. Tunatamani mambo yafanyike. Mimi ninawaomba ndugu zangu wana Bukoba, nawaomba tusaidiane, tusogeze Bukoba yetu mbele, tusikwamishane. Hizi kazi nafanya sio zangu mimi, ni kazi zenu nyie, mmenituma. Kwa nini unikwamishe? Mimi Rwamishenye ni kwetu mimi. Inye Rwamishenye waitu. Mimi ukibomolewa nyumba yako Rwamishenye, mimi napata faida gani? Naomba mnisaidie. Hii Bukoba ni ya kwetu sote, tusaidiane tuipeleke mbele. Tumechelewa. Tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye hili wanasema. Tufanye hili wanasema. Ukifanya hili wanasema. Watu maneno yanawakwaza, yataturudisha nyuma. Mimi mmenipa miaka 5, mi ubunge sikuzaliwa nao. Nilisema kwenye msiba wa mama yake mzee Zachu, ubunge mimi sikuzaliwa nao, na utaka na upenda, nitautumikia kufa na kupona. Chonkamu kama kalagidaitibwa we utaondoka ubunge, sikuzaliwa nao. Mmenipa miaka 5, mnisaidie niikamilishe. Mkiniona nafaa nipeni tena, mkiniona sifai sawa. Lakini ninachowaahidi sintoacha kufanya eti nitakosa ubunge. Haki ya Mungu, mimi siachi, nitafanya. Kama ubunge na ukosa 25 kwa sababu stendi imejengwa Bukoba mjini, niko tayari. Narudia tena, niliyasema kwenye msiba, watu wakasema ukutakiwa kuyasema, na yasema tena. Kama kufanya stendi iwepo Bukoba mjini nzuri itanifanya nikose ubunge 25, sawa. Ubunge waninyime, stendi ipo, mtanikumbuka. Kama kujengwa kwa Nyangoye itanifanya mimi nikose ubunge, alhamdulillah, sawa. Kamuli bani murabali nyamuinji nne hizi nibi abato musigazi tukamwima bubunge chonkaka bikora, nitafanya. Kama ujenzi wa kanoni utanikosti ubunge 25, kwamba nimesimamia, nimetumia jitihada, nimetumia mbinu, tumepata pesa, tumegombana na huyu na huyu ili kanoni ijengwe, ili stendi ijengwe, ili Nyangoye ijengwe, ili soko lijengwe, sawa, ubunge mchukue, ila miradi ya Bukoba muiache itekelezwe. Tutawaambia nini watoto wetu? Mimi siko tayari. Na hii tumepata shida sana Bukoba. Muda wa siasa bado. 25 nitapiga siasa. 25 mtaniuliza nini? Mtaniuliza stendi, barabara, soko, zahanati, kituo cha afya. Ndio mtakavyoniuliza. Mtaniuliza maneno mimi? Mtaniuliza miradi. Mama Samia alikupa pesa, umefanyia nini? Mtina nkaka bianga. Naomba mnisaidie. Naomba mfanye nini? Mnisaidie. Msiponisaidia nitavunjika moyo na mimi. Na nikivunjika moyo, mimi kazi yangu nimefanya, Mwenyezi Mungu wa mbinguni anaona. Najitahidi, sitaki kugombana na watu kwa ajili ya Bukoba. Tunakwamishana bila sababu. Sijui mnanielewa? Mimi kwa mliponifikisha nyie, mimi kwa mliponifikisha nyie, mimi binafsi, narudia tena, nayasema ninayo yajua, wataenda wayatafsiri vingine, sawa. Mimi mliko nifikisha nyie, nyie si ndio mmenipa ubunge? Mliko nifikisha nyie, mimi siji tena na basi Bukoba, ni Mbeya.
Kuija ne basi Bukoba ni kweyendera, tinkulazimika. Mimi kuja na basi Bukoba ni kujipendea mwenyewe, silazimiki. Lakini nao ndugu jamaa na marafiki hawana hela ya kupanda ndege, hawana gari zao binafsi, hawalipiwi na serikali gari kama mimi. Mama Samia amenipa V8. Mimi nimepewa kufanya kazi, lakini hata nisipokuwa na hivyo, mimi mliko nifikisha nyie, siji Bukoba na basi, mimi stand naitengeneza nyie kushukia au mimi? Hapana, ila mmenituma nyie nikafanye kwa niaba yenu. Sote hatuwezi kuwa wabunge. Sasa kupambana kwa ajili ya wanabukoba kwa nini iwe nongwa? Nyebichi. Mimi hapana. Naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie. Hii kazi sio yangu, ni ya kwenu. Na nawaapieni ubunge na utaka, na nikimaliza haya nitawaomba ili 25 mnichague. Lakini mnanichagua kama nimefanya kazi. Na mimi moyoni nawahakikishieni, moyo wangu utakuwa safi kabisa. Nimefanya miradi imeonekana kipindi changu, ubunge sijapata, niko tayari. Lakini siamini mtaninyima ubunge kwa kuwafanyia kazi zenu.